Elimu. Kujua sio hoja, lakini baada ya kujua elimu yako inakusaidia nini? Lakini jamii wanafaidikaje na ilmu uliokuwa nayo? Sasa hivi maisha tunayoishi, maal asafi shadid, mtu mbaya zaidi anayejua kuliko asiyejua. Maisha ya sasa. Huku maisha ya nyuma, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Maisha ya nyuma wanaomhofu Mwenyezi Mungu na wenye faida ya dunia ni wale wanaojua. Lakini sasa mtu akijua ilmu yake inakuwa ni wasila na nyenzo ya kumpelekea kuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakati mwingine hata kuwadhuru wenziwe, kisa tu anafanyaje? Anajua. Zamani watu waliojua ilikuwa wakiingia katika jumui kama hizi, watu hufurahi kwamba alhamdulillah, amekuja huyu ajua, atatusaidia kwa elimu yake. Wakati tuliokuwa nao sio hivyo. Mtu mwenye ilmu akiingia katika kundi, watu ndio humkimbia, maka wajua huyo sasa anakuja kutuvuruga huyo. Tizameni, sijui huku lakini hata kule kwetu, mtu anayejua sana ndio anawakorofisha watu, kila siku wanagombana, kwa sababu yeye ndio cha matusi, yeye kufarakanisha watu, yeye misikitini humu baada ya kukusanya watu waingie msikitini, yeye ndio anawatoa. Kisa ana nini? Eti ajua ana ilmu. Ilmu ndio inataka ukusanye watu, ilmu uunganishe watu, elimu usaidie watu wawe kitu kimoja, lakini na wewe kusaidie. Leo ilmu imekuwa ni kujionyesha. Chembelecho hicho cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man taallama ilman liyubahi bihi sufaha, mtu mwenye kujifundisha kwa lengo la kutaka kujibaraguza mbele za wasiojua, awajionyeshe kwamba mimi najua sana, wanajua mimi bwana, mimi bwana riadha soma watu wa dini, hawa wenzetu wa sekula, mimi Oxford, mimi doktora. Maana yake ilmu yake ni kuwaudhi wasiokuwa na elimu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu faliyatabawa maq'adahu minan nar, akajitafutie mwenyewe chumba chake motoni, waliyadhu billah. Ndio maana katika maswala manne ya msingi kabisa mtu ataulizwa hili, wa an ilmihi madha amila. Mwenyezi Mungu anaizingatia elimu. Haya baba, ulisoma sekula vizuri, ili kusaidiaje? Ulisoma dini yako vizuri, wewe tulikuita wewe mtu wa sheria, ehe, elimu yako ilikusaidiaje? Hapo pagumu sana. Ndio maana tumesoma katika vitabu vyetu tufundishwa na salafu na saleh, alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun qabla ubadil wathani, msomi ambaye elimu yake haikumsaidia huyu wa kwanza kuadhibiwa kabla ya mushirikina. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na haya. Mmoja katika wanachuoni wa zama zetu, Abdul Qadir Auda, alivyoulizwa, mbona Waislamu leo wako katika hali hii wanyonge, na wao wanatakiwa wawe mbele, wawe watukufu, maneno yawe ni yao, kauli ziwe ni zao, mbona sasa hivi Waislamu wanyonge wako nyuma, wamerudi? Kasema sababu zao ni mbili tu. Za kwanza, ajzu ulamai, wanachuoni wao wameshindwa kudeliver ilmu zao kuwasaidia wao na umma. Hausaidiki. Mtu kasoma sana lakini anashindwa kile alichokuwa nacho kukipenyeza katika umma kisaidie umma. Kabaki yeye kasoma sana tu, huyu profesa huyu. Tena msikitini humu akiingia profesa anataka kukaa huku mbele, anataka huku mbele. Mwanachuoni yeye huyu akiingia na maremba na nini, lakini vilemba hivi baadaye nini? Nini? Mimi nimesoma, anakutajia malibrary alipata kuingia na malaboratory nini, unawasaidia watu kwa elimu hizi. Tunataka tukuone elimu yako itusaidie na wewe kusaidie. Mwenyezi Mungu ajalie wote waliosoma watusaidie. Akasema ila kwanza ajzu ulamaihim, wanachuoni wa Kiislamu wameshindwa kuusaidia umma kwa elimu zao. Na cha pili wajahlu abnaihim, na wale ambao hawakusoma wanatosheka na kuwa wenyewe hawakusoma na hujichagulia nafasi kabisa. Hata akiingia hapa msikitini utamwona anakuwa mnyonge kabisa, kwa sababu anaswali kwa kubahatisha. Kila siku akiingia yeye aswali mpaka aangalie wenzio wanafanyaje, ndio anaswali. Wakati mwingine shahada anatoa vidole vyote viwili, kwa sababu huyu huku katoa na huku katoa. Sasa hajui ni mkono wa kulia wala kushoto, huyu katoa mara cha huku.
Mpaka lini? Soma, itakueleza shahada ni kidole gani cha mkono gani na ni wakati gani. Mambo mepesi tu, hakuna kusema mimi sijasoma lakini hunaongopei. Ah, hujasoma usiongopewe. Wewe ndio wa kuongopewa sana, kwa sababu hujui utaanzia wapi. Mwenyezi Mungu atuzindue, tusome na wanachuoni waliosoma watusaidie. Swali la mwisho tutakaloulizwa kwa umuhimu wake, wa an malihi, hili na A na B, alifu na ba. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali yake ameichuma wapi, vipi amepata mali? Tunajua huyu ana mali, wasail zilizompelekea akawa na mali, alifanya njia gani? Wa fima anfaqahu, na ameitoa wapi, yani ameitumiaje? Ulimwengu tuliokuwa nao sasa, swali hilo wala lina muhimu. Kuna baadhi ya watu hutafuta kwa njia nzuri kabisa, wakati mwingine zile njia zake nzuri za halali za kutafutia zikikwama, huja hata hapa msikitini, akanong'ona na imamu akamwambia imamu, mimi nina mambo yangu na mchongo wangu huko, lakini umekwama, naomba baada ya swala niombee waumini wantilie Fatiha au wasome Alam Nashrah angalau moja, ili mambo yafanye yafunguke. Na wallahi kwa sababu msikitini mawalii wapo, huwa tukamsomea dua, akatoka. Akitoka nje tu anapigiwa simu, e bwana, umelipwa, cheki yako imeingia. Sasa mtizame huyu aliotafuta vizuri na akakandamiza utafutaji wake kwa kuombewa msikitini, pale anapopata pesa anakuwaje? Hapiti tena msikitini, hapiti. Wale wale waliomfanyia dua wale hataki hata kuwaona, hadi anavyokwenda kutumia huko ajua mwenyewe. Katafuta vizuri, lakini matumizi yake mabaya, mpaka ziishe atakuja tena msikitini. Imekuwa msikitini kwa watu kama hawa ni kimbilio la matatizo, sio kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kimbilio. Ukiona kaingia msikitini ujue huyo sense tano hana hela huyo. Na kweli akiswali anaswali kwa khushui kweli. Hata akisema alhamdulillahi rabbil alamin, tafsiri yake sio sifa njema. Zote zamstahikia Mwenyezi Mungu. Tafsiri yake Mwenyezi Mungu, nimekuja tena mimi sina hela. Arrahmani Rahim, fanya kama vile nilivyopata mara ya kwanza. Maliki yaumidini, baada ya hapa hawa niombe Mungu, iyyaka naabudu, lakini mara hii nitatumia vizuri. Sio tafsiri ya Qur'ani, sababu yeye anakuja msikitini lengo ni kuomba pesa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu maskini, ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka, anampa riziki huyu, anampa na ataondoka, atapata pesa mpaka anazoea katika jambo linaloitwa al-istidraj.